Ndoa ya Haji Manara na Zaylissa imekwisha kamilika na hiyo ndo big story in town kwa sasa. Of course, japo ilikuwa ni ndoa ya siri, so ikawa ni shida kidogo kupata picha na videos, lakini tayari tumekwisha nasa video za kutosha sana na picha za kutosha za Zaylissa pamoja na Haji Manara katika ndoa hiyo. Sasa mi huwa napenda sana kuangalia namna ambavyo watu waliipendeza pale ambapo shughuli huwa inatokea, na kwenye hilo sijawahi kukuangusha, au sio? Hii ni time ambayo tutaangalia namna ambavyo Zaylissa amependeza katika ndoa yake, au sio? Hii ni video ambayo inamuonyesha vizuri kabisa jinsi ambavyo alikuwa amevaa siku ya ndoa yake, lakini pia niko na picha kibao, so unachotakiwa kufanya ni kubaki hapo hapo ili utazame zaidi na kwa ukaribu namna ambavyo Zaylissa alipendeza, lakini pia picha za Haji Manara zipo hapa. So yeye alichagua kuvaa gauni hili hapa jekundu full juu mpaka chini, na kama kawaida yake huwa anapenda sana magauni ambayo yamemwaga na kuburuzika chini huko, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa amefanya pia, au sio? So by the way, alikuwa na simple makeup na maua hayo hapo ambayo unayaona. So nakshi za hili gauni ambalo alikuwa amelivaa pamoja na rangi yake of course vimempendeza sana, au sio? Pamoja na urembo ambao umechorochorwa kwenye gauni hili ni kitu ambayo imefanya liwe na mvuto sana, na hizi vitu ambazo zinang'ara hapo. Ama wewe unasemaje kuhusiana na huu mtoko wa Zaylissa katika siku ya ndoa yake? Kwa upande wangu mimi naona ameua sana, au sio? Lakini pia kuna hizi picha ambazo zinamuonyesha akiwa ana sign document, so unaweza ukamuona kwa engo tofauti zaidi namna ambavyo bibie alikuwa amependeza, okay? Yes, lakini pia urefu wake pia umemsaidia kupendeza zaidi akiwa anavaa magauni, ameshajigundua hivi, so amekuwa akipenda sana kuvaa magauni pale ambapo anakuwa na mitoko ya maana. So hizi ni picha zaidi. Manara kwa upande wake kama kawaida ameweka kanzu, lakini juu hapo akaweka kiremba fulani hivi cha Kiarabu. So of course ilikuwa ni very amazing ndoa fulani hivi ambayo imefungwa kimya kimya, kwa sababu si lazima kila kitu kakiweka public, au sio? So wao hii ndoa yao wameamua kuiweka private, lakini I know, namjua Haji Manara siku ya harusi yake ajua tutakwenda kusherehekea tena pale Superdome Masaki, au sio? So hii ni video ambayo inaonyesha wakiwa kwenye sherehe ya ndoa yao, au sio? Ni sherehe fupi ya ndugu na marafiki wachache sana. Okay, so pia unaweza ukaona namna ambavyo watu walikuwa wamependeza bwana, mapambo ya kutosha. Yes, ndani kuna waka sana, ni kitu poa sana, au sio? So in short, Zaylissa alipendeza sana kwenye siku ya ndoa yake. Hizi ni baadhi ya picha chache sana ambazo zimepatikana ama ambazo tumezipata na tumeamua kukusogezea. Of course leo imekuwa ni ngumu sana kupata picha zao hawa, kwa sababu hata wambea wenyewe hii kazi imewashinda. Hatari kabisa. Yes, so it is what it is. Hivi ndivyo ambavyo ipo, au sio? Hii ni Bongo Info, subscribe tuzidi kukupa update zaidi juu ya kile ambacho kinaendelea katika harusi hii ama ndoa hii ya Haji Manara na Zaylissa. Mengi zaidi yanakuja, lakini upande wa pili kule bana Dulla Makabila naye ameendeleza zile amsha amsha zake. Kwa sasa anadai kwamba Mshua amezingua sana, yani Haji Manara ameenda kumripoti polisi, alafu anakuja kumkana kwamba hakwenda kumripoti polisi na wala hajamfungulia kesi yeyote ile. So anyway, tutazidi kukufahamisha zaidi juu ya yale ambayo yanaendelea, ila kwa sasa tubaki humo, au sio? Subscribe right now.